Shinyanga oye! Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunakukaribisha sana Shinyanga. Wahenga walisema wali wa kushiba unauona kwenye sahani, lakini kula za kutosha Tanzania unaziona Shinyanga. Hongereni wana Shinyanga. Mheshimiwa mgombea urais, mimi ni kushukuru sana binafsi na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ulinipa imani kubwa kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga, ukaniteua kuwa naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu. Kwa machache tu niseme, katika kipindi nimefanya kazi na wewe, nimejifunza wema wako, uungwana wako mama. Asante sana, Watanzania wataendelea kukuombea. Na makubwa ambayo uliyafanya Mheshimiwa mgombea urais, katika kipindi chako cha miaka 4 tu ulifikia lengo la ilani la kutoa ajira zaidi ya milioni 884 katika miradi mikubwa ya maendeleo ya SGR ambayo umeimaliza, bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia miundombinu mbalimbali na ujenzi wa reli, lakini pia ujenzi wa meli na madaraja makubwa, pamoja na ajira za serikali na sekta binafsi na viwanda. Hongera sana Mheshimiwa mgombea wetu. Katika sekta ya vijana, Mheshimiwa mgombea wetu, wewe mwenyewe ulifanikiwa kuigawanya wizara hii ili wahudumie vizuri wa Tanzania, ukabadilisha sera ya maendeleo ya vijana kwa sababu wewe ni rafiki na kipenzi cha vijana, ukabadilisha sera hiyo ili iendane na matakwa na matamanio ya leo. Leo vijana wanapata mikopo zaidi ya bilioni 160. Wewe mheshimiwa ulizitoa, tunakushukuru sana vijana. Lakini pia kupitia mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, Mheshimiwa mgombea urais, umetoa zaidi ya shilingi trilioni 4 ambazo zimenufaisha wananchi zaidi ya milioni 24 wakiwemo vijana, wanawake na makundi mbalimbali. Tunakushukuru sana, umeupiga mwingi, mpigeni makofi sana mgombea wetu. Mheshimiwa mgombea wetu, unafahamu katika wizara uliotukabidhi mimi na Mheshimiwa Ridhiwani bosi wangu, umefanya makubwa kwa watu wenye ulemavu. Leo ombaomba wamepungua, umewaanzishia mfuko maalum zaidi ya shilingi bilioni 1. Leo inaingia kwenye akaunti kwa ajili ya ruzuku kuwasaidia, ikiwa ni sambamba na kuwapatia mikopo. Mheshimiwa, tunakushukuru sana mgombea wetu. Lakini pia mapinduzi makubwa mengine, kulikuwa na matatizo makubwa sana ya pensheni. Leo pensheni imekuwa zilipendwa. Umeimarisha mifuko wa PSSF na NSSF, umeimarisha mfuko wa usalama na afya mahali pa kazi wa OSHA. Leo tumekuwa wa mfano Afrika Mashariki na Kati. Tunakushukuru sana mgombea. Mheshimiwa mgombea wetu, katika machache ambayo nitayasema, ningeweza kufunguka mengi, lakini kwa sababu muda sio rafiki, nieleze makubwa ambayo umeyafanya kwa hapa Shinyanga. Mheshimiwa mgombea wetu, hapa Shinyanga tulikuwa na changamoto kubwa, Mheshimiwa mgombea urais, ya sekta ya afya. Ni wewe Mheshimiwa Rais umeleta hospitali ya rufaa ambayo wananchi walikuwa wanahangaika kwenda Bugando na Muhimbili. Leo imekuwa hadithi, wanatibiwa Mwawaza kwa thamani ya shilingi bilioni 7.5 na bilioni 9 ya vifaa tiba, MRI, CT scan, ECG zote zinapatikana hapa Shinyanga. Ukienda kutibiwa mbali ni hamu. Samia kamaliza matatizo ya afya hapa Shinyanga. Mheshimiwa mgombea urais, hapa Shinyanga tulikuwa hatuna hospitali ya manispaa. Leo umeikarabati, imekuwa nzuri, ina muonekano wa hoteli. Wenzetu wapinzani walivyokuja waliingia wakaomba vyumba, wakaambiwa hapa ni hospitali kwa thamani ya shilingi bilioni 3. Hongera sana mheshimiwa mgombea wetu. Mheshimiwa mgombea, umekuja pia Shinyanga, haukutuacha hivi hivi. Zahanati na vituo vya afya ambavyo vimetajwa na wenzangu hapa Shinyanga umetuacha na neema, umetuongezea kituo cha afya hapa kwa thamani ya shilingi milioni 500 na ukasema utaboresha Kambarage. Leo tuna x-ray na jengo la mama na mtoto. Nani kama Samia? Mheshimiwa mgombea urais, Mheshimiwa mgombea wetu, hapa Shinyanga wakati unaingia kwa idadi ya vituo vya afya vilivyotajwa kwa mkoa, hapa Shinyanga peke yake umetupa neema ya vituo vya afya vipya 8. Mpigeni makofi mgombea wetu wa urais. Mheshimiwa mgombea urais, katika sekta ya afya hakuna sehemu ambayo umeacha.
Leo mpaka vijijini Mwamalili, mpaka kule Ibadakuli na maeneo ambayo hukutarajia, tumefungua vituo vya afya. Mungu akubariki sana Mheshimiwa mgombea urais. Mheshimiwa mgombea urais, kwa sababu ya muda siendelei kwenye sekta ya afya, naingia kwenye sekta ya miundombinu. Dr. Samia Suluhu Hassan, ni wewe mwenyewe tulikuwa tunalilia uwanja wa ndege. Uwanja wetu unaitwa Ibadakuli, kwa Kisukuma ni kukamata mijusi. Ilikuwa inashuka mijusi pale. Leo ukienda hakuna mijusi, bundi wala popo, kwa sababu umejenga uwanja ule kwa thamani ya shilingi bilioni 49. Nani kama Samia? Mheshimiwa mgombea urais, hapa Shinyanga yako tayari sasa hivi umeendelea kuboresha miundombinu mbalimbali. Tumeongezewa kilomita chache za lami kwenye maeneo kadhaa, umejenga madaraja sugu yaliyoombewa kula toka uhuru zaidi ya 21 kwa thamani ya shilingi bilioni 5.7. Nani kama Samia? Mheshimiwa mgombea urais, ni kwenye miundombinu hiyo hiyo, niseme nisiseme, Shinyanga, ukimuona mgombea urais wa namna hii yuko karibu na Mungu, unasema shida zako. Pigeni makofi Dr. Samia. Mheshimiwa mgombea urais, hapa ukiacha maeneo mbalimbali tumeboresha barabara zetu kwa viwango vya lami, karavati, lakini pia umeweka vivuko mbalimbali. Na sasa tunavyozungumza, barabara ya kwenda hospitali ya rufaa ulimtuma makamu wa rais, leo tunaijenga pale. Nani kama Samia? Mheshimiwa mgombea urais, kwenye eneo jingine, Mheshimiwa mgombea urais, hapa tulikuwa hatuna stendi. Stendi yetu Mheshimiwa mgombea urais ilikuwa inaitwa ya Manyoni. Sasa Manyoni na Singida hapa ni Shinyanga, wapi na wapi? Ukasema tunafuta hilo jina, umetuletea stendi ya kisasa kwa bilioni 26.4. Hivi wewe mama, lazima tumalize magoti, tunakuombea kanisani na msikitini. Achana na wachawi ambao hawakutakii mema. Mheshimiwa mgombea urais, hii Shinyanga yako, Shinyanga hii tulikuwa tumesahaulika. Leo Mheshimiwa mgombea urais, hapa Shinyanga tumeanza, tulikuwa tunajuana kwa majina watu wachache, ukiona magari hapa ujue wanakuja kuzika au kuna misa kubwa. Leo Mheshimiwa mgombea urais, maendeleo yameendelea kwa sababu umetupa pesa kwenye miundombinu. Hiyo stendi unayoijenga umeongeza mtandao wa lami mpaka Kambarage hospitali, na kwa ahadi yako nzuri najua unaongeza mtandao wa lami, na tunakuomba sana Mheshimiwa mgombea urais. Mheshimiwa mgombea urais, katika sekta ya miundombinu umeendelea pia kuboresha maeneo mengi. Kwa sababu ya muda niihame sekta hiyo, kwa sababu wanafahamu uliyoyafanya ni mengi, nitaongea mpaka asubuhi. Mheshimiwa mgombea urais, kwenye sekta ya elimu, sekta ya elimu peke yake, jambo la kwanza kubwa ulilifanya Mheshimiwa mgombea urais, hatukuwa na vyuo hapa. Leo tuna vyuo vikubwa viwili vya serikali na tuna vyuo viwili vya private. Chuo kimoja cha ushirika Moshi umetupa fedha dola za Kimarekani 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 11, inajengwa, itaongeza mzunguko wa fedha. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Na kiserikali unatoa zaidi ya bilioni 788. Hii bilioni 788 inaenda kwenye vyuo vyote. Sisi Shinyanga tulikuwa tupati, sasa hivi tunakula nao sahani moja kwa neema ya Samia. Nani kama Samia? Mheshimiwa mgombea urais, katika sekta hiyo ya elimu, kipindi chako tu cha miaka 4 umetujengea shule 11, tano za sekondari, 6 za msingi. Haijawahi kutokea. Muulize Sengi, Sengi wabonerahe moja gongu yohe nao. Mheshimiwa mgombea urais, katika maeneo haya ya sekta ya elimu umetujengea madarasa zaidi ya shilingi bilioni 6 umezitoa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Leo wazazi hawachangishwi pesa. Uongo kweli? Pigieni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Samia? Miaka 4 umefanya haya. Mheshimiwa Rais, nashindwa tu kutamka mgombea wetu. Yaani miaka 4 umefanya maajabu haya yote Shinyanga. Iweje tukikuongeza mitano Samia? Tano tena. Haki ya mama, Mungu mwenyewe anaona. Mheshimiwa mgombea urais, katika mazingira pia ya sekta nyingine, tunayo sekta nyingine ambayo umeifanya vizuri zaidi Mheshimiwa, sekta ya maji. Ulisema mama kwamba una mpango wa kumtua ndoo kichwani. Wakati huo mimi nikiwa mkuu wa wilaya ya Dodoma, ajenda yako ukiwa makamu wa rais, ulilia na wakina mama. Leo Shinyanga umetuletea mradi wa shilingi bilioni 195. Bilioni 195 ambayo inatusaidia kwenda kuongeza mtandao wa maji 100%. Lakini kabla hiyo pesa tayari ufikivu na upatikanaji wa maji ni 94% katika jimbo la Shinyanga.
Mheshimiwa Rais, ulituchagulia waziri ndugu yangu Aweso, amekuja amefanya kazi nzuri na sisi tunapata ushirikiano. Kaeni mkao wa kula hela ya mama, mama amefungua pochi, tutaongeza mtandao wa maji, upatikanaji wa maji, amewatua ndoo kichwani. Nani kama Samia? Mheshimiwa mgombea urais, katika mazingira ambayo huwezi kuamini, umefanya pia katika nishati ya umeme. Mama, wanawake wa Tanzania walikuwa wanapata shida, anashindwa hata kuweka kushuka nywele za mbinjuo wala kuweka wigi kwa sababu muda wote kichwa chake ni kama cha punda kubeba kuni. Hapa Shinyanga tulikuwa tunauawa wakina mama kwa sababu ya mila za kishirikina, kwamba anaonekana kwamba kuna changamoto ya mila za kishirikina, mama akionekana macho mekundu anauawa. Umetuondolea hilo jambo, hatujawahi kusikia mheshimiwa mgombea wetu. Hapa umetuwekea umeme na umeenda katika jimbo ambalo lina tarafa 3, kata 17, kata 17, vijiji 17, mitaa 55 na vitongoji 84. Katika vijiji 17 Mheshimiwa Rais umebakiza vitatu. Tunakushukuru na ninajua hivyo utavimalizia. Huo ni mkate kwa chai kwako Mheshimiwa mgombea urais. Mheshimiwa mgombea urais, lakini pia yapo mengine makubwa rais wetu umeyafanya, mgombea wetu. Umefanya mambo makubwa kwenye umeme, lakini pia umeendelea kutusisitiza kwenye nishati safi ya kupikia. Watanzania hawa leo wanatumia gesi na umeendelea kushusha bei na unaweka na ruzuku. Nani kama Samia? Mchawi peke yake atapiga makofi, piga makofi na vigelegele. Mheshimiwa mgombea urais, nafahamu mama, wema wako, mapenzi yako ya dhati, wasikuumize Watanzania. Nakwambia mama, katika maeneo ambayo huwezi kutarajia, hata kwenye kilimo, Mheshimiwa mgombea urais, Mheshimiwa mgombea urais, wewe peke yako umetoa bajeti ya kilimo kutoka bilioni 200 leo imefika trilioni 1. Hapa Mheshimiwa mgombea urais, tuna changamoto ya maeneo machache, lakini kwenye kilimo umetoa tani zaidi ya 500 ya viuatilifu, lakini pia umetoa mbegu, na tunakushukuru sana Mheshimiwa mgombea urais. Sasa Mheshimiwa mgombea urais, nikimalizia, vijana wenzangu naomba niwaambie leo, na mimi niwe mkweli, mnanijua nilivyo, na mimi huwa ni mtu wa kusema ukweli na ukweli utaniweka daima. Hakuna kipindi chochote kimewahi kutokea kwenye historia ya nchi, nikiwa filosofa na nikiwa msomi nayefuatilia masuala ya sheria, nikiwa mtu nayefuatilia haki za binadamu na utawala bora, hakuna kipindi ambacho pesa nyingi zimetoka za uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini pia ajira kwa vijana. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeajiri Watanzania wengi wakiwemo vijana wa Shinyanga walikuwepo, nilikuwa nikienda kwenye ziara. Ukienda mradi wa bomba la mafuta wapo vijana wengi wakiwemo wa Shinyanga. Kwenye ajira za serikali hakuna kijana yoyote ambaye ajira ikitolewa serikali mara nyingi huwa ni kwa ajili ya vijana kwa sababu zina mwisho wa umri. Mheshimiwa, umefanya makubwa, umebadilisha sera, umebadilisha sheria ili ziendane na usasa. Mheshimiwa mgombea urais, Mungu akubariki, akupe afya njema, umri na riziki. Hao wanaohangaika, wewe unalindwa na Mungu, acha wahangaike. Sisi kazi yetu kupiga goti, wewe ndiyo mgombea wetu ambaye utaenda kushinda. Mheshimiwa, nakushukuru, naomba niombe kura. Mheshimiwa mgombea urais, naomba mama, hapa Shinyanga yapo machache umefanya.